Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo na Mungu wetu. Moja ya kitu ambacho nitazungumza ni kuhusiana na ndoto ya kitakachoitwa Tanzania ni mpya au maendeleo. Bila hivyo kisiweko kitakachotendwa na kikaitwa maendeleo. Hakuna maendeleo wakati mwingine analia. Hakuna kitakachoitwa maendeleo wakati mwingine analia. Maendeleo ya kwanza ni kuzuia vilio. Maendeleo ya kwanza kabisa ni kuzuia watu kulia. Maendeleo ya kwanza kabisa ni kutafuta vyanzo vyote vya watu kulia. Kimsingi sisi hatuna ajira ambazo ni kazi. Yaani ni vigumu sana kuiona ajira ambayo ina practice kama kazi zilivyotakiwa kazi. Sisi kinachoitwa ajira ni kukwamisha kazi, kuwasumbua wanaofanya kazi, kuwaumiza wanaozalisha. Kwa sababu sisi kinachoitwa ajira ni wale wanaotumia vibaya vinavyozalishwa, wanaokwamisha, wanaowatesa, wanaowaumiza, wanaozalisha. Hao ndio wafanyakazi. Na imekubalika ni kama tunatafuta maendeleo nje na hali hiyo. Sasa mimi kuna kitu ambacho takusomea hapa na la saba yangu hii naota hii ndoto. Na uzuri ndoto ni yoyote. Uzuri ndoto unaweza ukaota ndoto yoyote na ukaisema watu wakacheka. Kwa na mimi nitabaki kusema hii ndoto. Na kuna baadhi ya mambo ambayo unapoyaona wewe hakuna anayeweza kuyatimiza isipokuwa wewe mwenyewe unayeona. Ni vigumu sana ukamuonea mtu maono akatembea kwenye maono yale. Kwa wewe unayeona maono ndiye unaweza ukatembea kwenye maono hayo kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho nakitazamia, kama kuna anaweza akawa anaona hiki ninachoona na ana nafasi pana zaidi, ana sifa zinazostahili. Ukweli mimi nataka tu ningeona haya, kwa sababu shida nilionayo sio kuwa kiongozi, sio kuwa mkuu, kwa sababu kwanza haiwezi kusaidia kitu kulingana na maumivu nilionayo. Lakini shida nilionayo ni kuona kila ambacho tulitakiwa kuona, nilitakiwa kuona. Kuna kitu ambacho kila mtu alitaka kuona. Kwa mfano amani ni kuona kila kitu kiko sawa, kuona hakuna anayelia, hakuna anayeumia. Nani katika dunia sasa anajua maendeleo ya kwanza ni hayo? Na kuamini unaweza ukaondoa watu wasilie. Umeacha mifumo ya wakwamisha kazi, wasumbua wafanya kazi, ukaiacha wakawepo, tutabaki tunalia. Nimekwambia mifumo yote inayoitwa kazi kwenye nchi yetu, mifumo yote, karibia 100% mifumo yote ya wanaoitwa wafanyakazi ni wazuia kazi, wataabishaji wa wafanyakazi, watumiaji wa vinavyokuwa vimezalishwa na wafanyakazi.
Au kama wanafanya kazi, wanafanya kazi ya ubadhirifu, ukwamishaji, kuumiza mioyo ya wanaofanya kazi. Sasa I have a dream. Na hiyo ndoto nikuhadithie mapema, kisha niruhusu wimbo kidogo ambao niliuimba mara tu baada ya kuuawa kwa mtoto. Bado ikabidi kwa kweli sina kesho, sina maisha, hata nashangaa nimo duniani kwa ajili ya nini, na inawezekana ndio maana naona najaribu kufanya vitu ambavyo kuna watu wanasema sasa ungepotea kabisa. Nipotee niwe wapi? Nipotee niwe wapi? Nipotee niwe nafanya nini? Niwe na hali gani? Niwe nasubiri nini? Yaani hakuna kitu kinakuja mbele yangu kitakuja kuwa cha maana katika wakati ambao nimepoteza mtoto. Hakuna. Hakuna kitu cha maana kinakuja mbele yangu. La maana tu ni aliloniacha Mungu kwalo. Kwa hiyo kwa hatari yoyote mtaona nikisema sana. Mtaona nikisema sana ambacho ndo ndoto ambayo naiota. Kabla sijaomba, somea andiko ambalo Daudi aliwahi kutamani wakati fulani, sema katika Zaburi 75 mstari wa 2, alisema nitakapoufikia wakati ulioamriwa, mimi nitahukumu hukumu za haki. Ikiwa nitaufikia wakati ulioamuliwa, mimi nitahukumu hukumu za haki. Na katika hukumu za haki hizo, kitu kikubwa ambacho mimi nitahangaika nacho, nitahangaika kuondoa mifumo yote yenye kuumiza watu, yani ajira zote ambazo kwa asilimia kubwa zipo kukwamisha ama kuumiza watu. Na nitakuainishia hicho sio maendeleo, ni ushamba, sio ajira. Kwenye nchi yetu Afrika kwa kipande kikubwa hatuna ajira ambazo zinalenga kuzalisha. Tuna ajira zinazowataabisha wazalishaji, zinazowaumiza wazalishaji, zinazowakera wazalishaji, za kubuni vikwazo kwa wazalishaji. Dunia, nchi isiyo na vituo vya polisi vingi ama vituo vya polisi kabisa, lakini tumie vingi. Nchi isiyo na magereza, nchi isiyo na mahakama, nchi ambayo mawakili haitakuwa kazi, haitakuwa ajira. Majaji, aina ya majaji waliopo, mahakama zilizopo haitaitwa ajira. Ni nchi ambayo imo kwenye ndoto. Nchi ambayo polisi waliopo na wanayofanya kazi haitaitwa ajira. Nchi ambayo magereza waliopo na magereza yalivyo hayataitwa ajira. Ni nchi iliyo kwenye ndoto, nayo ona ndivyo itakavyokuwa. Sasa utaniambia magereza yatakuwaje? Polisi watakuwaje? Mahakama zitakuwaje? Chukuliana nami, vumiliana nami. Hebu tushiriki wimbo huu kwanza, alafu nitakurudia.
Amen, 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 amen. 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 Amen, amen.
Kama tukiishi ama tukifa, tu mali ya Bwana. Amen. Kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Amen. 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 Kwa yote haya Bwana. Amen. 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 Kwa yote haya. Amen. Amen. Tunayapokea, tumeyapokea, tunayapokea. Amen. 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 Mapenzi yako yatendeke, mapenzi yako yafanyike, mapenzi yako yatendeke Yawe, mapenzi yako yatendeke Bwana, na iwe kama uonavyo, na iwe kama utakavyo. Sisi tulitoka kwako, tutarudi kwako, sisi ni wako. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. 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 Wewe ni Baba, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Amen, amen. Wewe ni Mungu, hakuna wa kupinga. Wewe ni Mungu. Amen, amen. Msemaji wa mwisho ni wewe Bwana, wewe ni Mungu. Amen, amen. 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 Wewe ni Yahweh. Amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen.
Amen, amen. Sasa tuombe. Mungu wa rehema, Mungu wa neema, Mungu wa kweli, umetupa kufikiri. Tunawaza nini juu ya watu wako, juu ya neno lako, juu ya taifa lako? Umetupa uhuru tuone cha kuwaza. Nimekuja mbele zako na mbele za watu hawa, mimi nawaza kuiona siku moja nchi Ambayo watu wake hawalii, ambayo watu wake hawaonewi, ambayo watu wake hawaumizwi. Mungu, dunia imeharibiwa na mtu. Dunia inaweza ikatengenezwa na mtu. Mimi ni moja kati ya mtu nayeona dunia inaweza ikaendelea na yakaitwa ni maendeleo kama tutazuia watu kulia, kama tutadhibiti watu kuonewa. Ni kwa njia gani? Mungu, unazo njia ambazo hata kwenye moyo wangu ziko wazi kabisa. Naomba kwa machache nitakayoongea mbele ya watu hawa yape kibali. Funike kila atakayesikiliza wakati huu au wakati mwingine wowote baadaye, katika jina la Yesu, amen. Yeyote ambayo utapata nafasi ya kuandika swali lolote nitalipokea, aidha nitalijibu ama kulifafanua, au maoni yoyote. Keleni wote ambao mmepata neema ya kunifuatilia popote mlipo. Yakobo Nywage nasema amen, amen, amen. Yanyosheni mapito ya Bwana. Nasema amen, amen sana mzee wangu, nakupenda sana na iwe hivyo. Asante sana na mtu mwingine yoyote ambaye utapata nafasi katika wakati huu wa leo. Nimetaka kuwasilisha na kuwakilisha maono na mtazamo wa nchi ambayo Mungu alinipa kuishi, nchi ya Tanzania, ya kwamba naiona wapi, ningeiona vipi, nione hivyo ndivyo nchi ilivyotakiwa kuwa. Mimi nchi ya Tanzania naiona chanzo cha matatizo yote ni kutokuwa na wafanyakazi. Tanzania hatuna wafanyakazi, tunawazuia kazi. Hatuna mifumo ya mtu anaenda kazini kuzalisha. Tuna mtu anaenda kazini kupanga jinsi ya kuwakwamisha au kuwaumiza wazalishaji. Na kikiwepo kingine, basi ni mtu anaenda kazini kutumia vilivyozalishwa, lakini yeye specifically kuona kazi yake ile, yani kuwepo pale, yeye amezalisha shingapi au amewezesha nani na nani kuzalisha, yani amerahisisha mambo ya nani na nani ili mtu huyo azalishe kwa wepesi. Huo ushuhuda ni vigumu sana. Hata ikionekana kuna ofisi imetatua tatizo fulani au kuna mtu ametatua tatizo fulani kwenye ofisi, ujue ni wao wenyewe wamerecreate. Yani ni mifumo yenyewe imerecreate tatizo, alafu anatokea mtu anaonekana na huruma, anakurahisishia. Ni vigumu sana kuiona ofisi inadili na kurahisisha. Ni vigumu sana kuiona ofisi inadili na kurahisisha maisha ya watu. Ni vigumu sana. Na wenzetu, kinachoitwa maendeleo ni kupunguza mizunguko. Sisi wakijitahidi sana kwamba tumeleta maendeleo, wameongeza mizunguko. Kwa mfano, kuongeza vituo vya polisi, kuongeza mahakama, kuongeza mawakili, kuongeza magereza ni kuongeza mizunguko. Nchi zinazoendelea, zinazoitwa zinaendelea, zinatafuta njia ambayo zitamaliza tatizo. Zinatafuta source. Kwa nini kesi zinakuwepo? Kwa nini watu wanaiba? Kimsingi kesi zinazotakiwa kuwepo ni za wahujumu uchumi, wa mafisadi, ambao kwa sehemu kubwa ni walio kwenye nafasi za uongozi, ambao Kwa kipande kikubwa wapo kwenye nafasi hizo kuhujumu uchumi, kutakatisha fedha. Mahakama inaweza ikawepo, magereza inaweza ikawepo, lakini nchi iliyoendelea inaweza ikawa na magereza ambayo itahangaika na wanaoitwa wafanyakazi, kwa sababu mpaka uwe mfanyakazi itakiwa aidha ukadhibiti uhalifu usifanyike, ama ukafanye kwa namna moja au nyingine watu wasifanye uhalifu, waone urahisi wa kutofanya uhalifu. Vitu vinavyoonekana pengine wizi wa kudokoa kuku, wa kuiba matunda, kuiba chakula mashambani, ni wizi unaotengenezwa na mifumo. Lakini let's say maendeleo ya kwanza, sema watu watembee kwa miguu ikiwezekana, tusiongeze miundombinu yoyote. Rasilimali za nchi, kodi zozote tunazoweza kukusanya kwenye mipaka, kodi zozote tunazoweza kukusanya, na kodi kwa kipande kikubwa tunaweza tukakusanyia mipakani tu, bidhaa inayotoka na bidhaa inayoingia. Huku ndani hatuwezi kuwa na kiumbe anayeitwa TRA anayehangaika na madukani. Tutakuwa na watu tu wanaopangilia usafi na kurahisisha na kuonyesha wapi kunafanyika kazi gani, wapi kunafanyika biashara gani, wapi kunauzwa nini. Vitu tunaweza tukakusanya kodi kupitia vitu vinavyotoka kwenye mipaka yetu na vinavyoingia kwenye mipaka yetu. Tunaweza tukakusanya kodi katika vitu pengine vinavyozalishwa na kusafirishwa kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, kwa ile namna ya kwamba sasa unatumia kusafirisha kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, miundombinu inaweza kuharibika. Lakini katika hali yoyote kodi, nizungumzie matumizi ya hiyo kodi inayoweza kupatikana. Hiyo kodi inaweza ikatumika kuhakikisha chakula kipo, kila mtu anakula. Wote tunaoita wafanyakazi wataenda kuzalisha. Unaitwa askari. Kwa mfano mimi kuzifuta ajira zote zote, mimi wanaamini naweza nikazifuta alafu nikamlipa kila mtu mshahara aliyokuwa analipwa. Yaani unafutwa kazi na unalipwa mshahara unalipwa, ila na ambaye alikuwa afanyi kazi naye atalipwa mshahara huo huo. Kwa sababu kwanza dunia ni ile inayoweza, dunia salama ni ile inayoweza ikawa na usawa. After all, nataka ujue kwamba wewe yeyote unayejiona huko kazini uzalishi chochote, uzalishi chochote chochote. Wewe uko kazini, kazini kuzuia kazi, kazini kuharibu kazi. Mifumo ya nchi zetu haina ajira ambazo ni kazi, ina ajira ambazo zinaenda kuzuia kazi. Yaani msipokuwepo mnaitwa wafanyakazi, nchi inaweza ikaendelea zaidi. Yaani kwa nchi zetu msipokuwepo mnaitwa wafanyakazi, yani including walimu. Nataka nikwambie, mwanadamu hakufundishwa mahali. Lutu yule hakukuwa na shule ya chuo kikuu kutengeneza safina ile. Mwanadamu, elimu zilizomo kwa kipande kikubwa, elimu hasa elimu za nchi yetu kama Tanzania, elimu zipo kuondoa uwezo wa asili wa mtu kufikiri. Zinamfanya kuwa chawa, zinamfanya kuwa mwoga, zinamfanya kuwa mnafiki, na ndo anaonyesha ameelimika. Sisi, mimi binafsi, mimi nionavyo, ni ndoto, ni ndoto, ni ndoto nionavyo mimi naweza kufuta ajira zote na kila mtu akawa analipwa mshahara ule ule aliyokuwa na, ila na wale waliokuwa walipwi nao watakuwa wanalipwa. Kwa sababu nchi yetu ina kila kitu, ina kila kitu. Tukaanzia kwanza msingi wa tutakachoita maendeleo ni kila mtu ale. Tunalala vichakani. Yaani cha kwanza tu kila mtu ale.
Na maji yapatikane. Nikupe mfano mdogo kuhusiana na upatikanaji wa maji. Maji, sisi vitu vingi vipo kidiri, yani Mungu aliweka maji mengi hapa chini, chini ya ardhi hapa aliweka maji ya kutosha, tukiachilia mito. Mashine za kupampu maji, za kuchimba visima kwa sasa ni gharama ndogo sana, na mpaka milioni 10 15 hiyo mashine sasa serikali inaweza kushindwa kuweka mashine za milioni 10 15 kila kata, kila kitongoji? Haziwezi kuruhusu kila mtu achimbe, ajichimbie maji. Hapo chini maji hayawezi kuisha, hayawezi kuisha. Kuna uwezekano wa kutengeneza pampu kwenye mito. Inatengenezwa pampu ambayo hata haitumii umeme, inayapampu maji kuyapeleka mlimani. Kule mlimani munayaachilia tu na bomba yanakuja kwenye miji ya watu. Kwa hiyo kinachoweza kuitwa maendeleo mimi ni watu kula na kunywa maji na kuoga, hata kama umeme hamna, magari hamna, lakini maji yenyewe yazagae, maji yenyewe yawe tu yapo kila mahali. Vingine vio vinajimwagilia vyenyewe, vingine watu wana, yawepo kila mahali. Maji yaliyotoka kwenye mito na maji yanayokuwa yamechimbwa. Maji yakiwepo kila mahali, mazao yatazalishwa kila mahali. Mfanyakazi atafanya kazi ya kuzalisha, analima yeye kama mfano, anaanza kuwaonyesha watu wengine kwamba limeni hivi. Anayeitwa askari ataenda kusimamia uzalishaji, sio kukaa kituo cha polisi kusubiri watu wauane waumizane. Anayeitwa askari ataenda kwenda kule wanakozalisha, tena sio kushika fimbo au bunduki. Yeye mwenyewe anaonyesha pa kwangu hapa nimezalisha hivi kwa elimu nilionayo, na nyie fanyeni hivi. Kwa mfano huu, askari atasimamia karibu na shamba lake. Mwanasheria bwana shamba, mwanasheria atasimamia shughuli sawa na sheria ilivyomsaidia kuzalisha. Hakuna cha jaji wala hakimu. Kwa kipande kikubwa, jaji, hakimu ni nafsi ya mtu. Kule kule kosa linakofanyika, watu wanaweza kuambiana hili ni kosa na wakapeana adhabu kisheria, adhabu stahiki. Kwa namna gani? Yesu alipokuja aliondoa kabisa, alitaka kuondoa kabisa kitu kinachoitwa mahakama kabisa. Ndio maana alipomkuta mwanamke yule ambaye alifumaniwa, wakasema huyu, iliandikwa kwamba ukimpata mtu kama huyu mpige kwa mawe mpaka afe, wewe unasemaje? Yesu akamwambia asiye na dhambi wa kwanza na ampige. Hiyo dhambi ya zinaa wote imewashinda, alafu mnataka kuhukumu mtu hapa. Kimsingi hapahitaji hata hizi mahakama. Huko ni kupotezeana muda, huko ni kukwama, sio maendeleo. Kinachohitajika, mtu akimfanyia mtu lolote bao unamuuliza tu lilo uliopenda uliomfanyia mwenzio, wewe unapenda kufanyiwa? Si umemgonga tunakugonga tu yanaisha. Si umemua tunakuua tu yanaisha. Wanadamu wanaweza kudhibitiana, na mpaka leo asilimia 99.999999 wanadamu humaliza matatizo yao, makosa yao, huelimishana, hupeana adhabu wao wenyewe huko waliko. Hivi vilivyobaki sasa vinavyoitwa mahakama, hivi vilivyobaki sasa vipo kwa ajili ya kuwatesa wanyonge, kuwaumiza wanyonge, ili kuwapa nafasi pana zaidi mifisadi yenyewe, mihujumu uchumi yenyewe, miuaji yenyewe kuwa salama. Kwa hiyo mimi katika vitu ambavyo ninatazamia, katika ndoto ninayoota ni kuhakikisha unayeitwa mfanyakazi Utafanya kazi ya kusimamia uzalishaji, utafanya kazi ya kuonyesha namna za kuzalisha. Kwa mfano, wewe unaitwa TRA, fungua biashara. Si unaitwa mwana mahesabu? Si unaitwa mwana uchumi? Fungua biashara, endesha viwanda kwa mafanikio. Ndipo tumia njia ulizotumia kuwafundisha watu, na kuhakikishia tutakuwa na jamii iliyoendelea, isiyolia, isiyoumia. Na zaidi yoyote, amri kuu na sheria kubwa mbili zitakazofanya ni zile ambazo Yesu aliziweka. Tenda, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote. Tenda mema, Bwana Mungu wako ni mema. Tenda mema kwa muda wako wote, kwa akili yako yote, kwa nguvu zako zote. Na pili yafanana hiyo, mtendee jirani yako, mpende jirani yako kama nafsi yako, mtendee jirani yako kama unavyotaka wewe. Sasa haya yanayoongea, inawezekana mtu mwingine anakuambia yamekaa kiroho tu. Ukijui kiroho ni nini? Kiroho ni level ya juu ya mawazo yenye ufanisi katika jamii. Kiroho sio utaira wa mishati iliyochanika kwenye kola au mishati mijitu fulani haifui, chupi zimechanika, imeshona chupi na visalfeti, imeshona chupi na visalfeti, michafu haiogi, inanuka, inanuka, haisugui meno, imeoza mdomoni. Ile ndo ambayo kwa kipande kikubwa inaitwa milokole. Kipindi hiki ambayo inaitwa milokole zaidi iliyozama ni mitapeli inayoibia ibia watu, naambia sijui ukitaka ubarikiwe nipe mimi pesa. Yeye anajenga, ananunua magari, anajenga, ananunua magari, anasomesha watoto shule za gharama, anapewa moja kwa moja fedha. Yeye ili watu wabarikiwa na waombea. Maombi yanashindwa kumfanya yeye atajirike na awape watu vitu. Sasa ndo vipande vya kinachoitwa kiroho. Ndo vipande vya kinachoitwa kiroho. Lakini nakwambia mawazo ya rohoni, kiroho ni mawazo yenye tija kuliko mawazo mengine. Mungu ni roho. Lakini je, aliumba milima huioni? Aliumba bahari huoni? Alipoponya watu kwa maajabu, uzima ule hukuona hadharani? Mungu ni roho, Mungu ni akili. Kama vile akili hatuioni, humu kichwani kuna ubongo tu, akili ilipo haijulikani. Humu kichwani kuna mishipa ya fahamu, akili ilipo haijulikani, lakini inafanya mambo yanayojulikana. Inafanya mambo, ndivyo alivyo Mungu. Mungu ni roho, Mungu ni akili. Kwa hiyo kuwaza katika roho, hayo mchungaji unawaza ni ya rohoni tu, haviwezekani duniani. Kuwaza katika roho ni kuwaza mambo ya maana kuliko wengine wanavyoweza kuwaza na kuwaonyesha pa kupita. Njoni tupite hapa tufikie hatua hii. Sasa mimi nataka nikwambie kwamba mifumo ya mahakama, mifumo ya polisi, mifumo ya magereza hai ama ajira mbalimbali, hata kinachoitwa elimu, hata kinachoitwa afya, sisi hatushughuliki kama ajira. Mtu gani anaenda kuchomachoma masindano tu, hiyo sindano kilichowekwa ndani hajui. Anaenda kugawa dawa, dawa kilichowekwa ndani hajui. Anaambiwa tu kumewekwa hiki na hiki na hiki. Yeye mwenyewe hawezi kuitengeneza hiyo dawa, akaijaribia mwili wake, akajaribia maisha yake. Anaambiwa tu tumewaletea dawa hii, mtakuwa mnawapa watu wenye ugonjwa huu, na yeye anaenda huko ndo kazini. Vile wanavyoambia vimo kwamba vimo hajui, hivyo anavyoenda na yeye ndo kazini, huwezi ukaita hiyo ni ajira. Na ndio maana kipande kikubwa wenzetu hospitali ni sehemu ya matibabu na mtu hulipa akitibiwa. Sisi tunalipa mtu akiuawa. Yaani mifumo ya hospitali, madawa na vile vinavyofanyika kuanzia chanzo cha ugonjwa mpaka vitakavyofanyika kwenye mwili wa mtu vinapelekea kifo cha mtu, kwa sababu hujui kilichomo kwenye madawa.
Hujui, yani wewe umesomea kuwapa watu kitu ambacho hujui kimetengenezwaje, kina nini. Wewe ndio elimu yako. Sisi hatuna elimu, wewe hatuna elimu. Kwa the end of the day, ukifanikisha kifo ndio ulikuwa kazini. Wenzetu hususan nimesikia miji nchi kama Canada, Korea Kusini na wapi, akifa mtu hususan chini ya miaka 40, utaeleza sisi tulikupa, tumekuweka hospitalini. Ndio maana anayekuwa amesomea huku hawezi kwenda kula kawa tabibu moja kwa moja. Kama huko alisomea daktari, kula ataenda kuwa mtu wa kuangalia wagonjwa wanataka nini na kumwambia daktari. Manesi ndio kabisa, kwa sababu sisi kwetu ajira ishasetiwa. Ajira ni kutengeneza mazingira magumu ya watu, au mtu akifa vile akifa anasema mmeua hapo. Leo mmeua wangapi? Utakuta wakati mwingine unakutana na manesi wanabadilishana shifti, wanasema mmeua wangapi? Anasema aliyekuwa pale, aliyekuwa pale, aliyekuwa pale. Kwa nini? Kwa sababu ajira sisi, ajira hazijatengenezwa kuzalisha, hazijatengenezwa kuleta nafuu. Ni kweli madaktari, manesi, hasa wanaotuletea dawa wakituhurumia, wanaweza kuzitumia zikaleta nafuu. Viko wanavyosomea ndio ambavyo wakifanyafanya huwa tunapata nafuu, lakini inawezekana kabisa ni asilimia 98, 99 sisi kila tunayekutana naye kwa kujua yeye, kwa kutokujua ana roho gani au ana ufahamu gani au kaingiziwa nini, sisi kila tunayekutana naye yuko hapo kututengenezea ugumu wa kuishi, kutuumiza. Kwa hiyo mimi ni mdau wa andiko linalosema simameni, liangalieni mapito ya zamani, hii wapi njia iliyo njema. Nina hakika hospitali hazikuwa nyingi. Nina hakika zamani vituo vya polisi havikuwa vingi, shule hazikuwa nyingi. Dunia ilikotoka ilikuwa salama kuliko dunia ilipo na inakokwenda na tunakoita maendeleo. Dunia ilikotoka ilikuwa salama. Sikatai teknolojia, sikatai madawa, lakini hawa watu tukiwaondolea stress hawataumwaumwa. Hawa watu tukiwaondolea ofisi za kwenda kuumiza moyo, kulipua moyo, hawa watu hawataumwaumwa. Sasa maneno haya naweza nikafafanua sana, ikiwa dalili za mimi naweza nikawa mwamuzi zinaonekana, lakini hivi hata mimi kidogo huwa nachoka, kwa sababu sasa tunapoamua sema nani wa kutekeleza hayo? Nakujulisha tu, nakujulisha kwamba ndo ninavyoona, nakujulisha kwamba ndo ninavyoona. Na mara nyingi mtu anavyoona hakuna anaweza kutekeleza. Alafu naomba ufahamu, ni mtu yoyote anaweza akawa chochote, akawa popote. Biblia inasema haki huinua taifa, wenye haki wakitawala watu hufurahi. Mwenye haki ni kiongozi cha mwenzake. Alafu mimi najinasibu, najisema, najipambanua kwamba ni mwenye haki, najipambanua kwamba ni mtu wa haki. Alafu hiyo haki niliyo nayo yenyewe hainiweki kuwa kiongozi. Mara nyingi ni sisi hatutafuti kujiweka kwenye position kwa sababu ya ufahamu dhaifu. Ni sisi hatutaki watu wa Mungu kuna mahala tuliharibiwa kuto kujiweka kwenye position tuliotakiwa kuwa, na hata tulipovutwa kuletwa pale, either Tulivutwa kwa kusudi la kufanywa chawa wa wauaji wa wabaya. Ndio maana uchamungu wetu ulimezwa. Ama tulipokwenda pale hatukuonyesha nuru ya kwamba sasa mimi nimekuja, ni afadhali kazi ipotee, lakini hiki hapana, ili acha watu wakukubali ulivyo. Kwa mfano mimi niko kwenye maficho na mateso makubwa haya yanayopitia. Kuna watu wanaweza wakawa watatoa, nadhani watatoa wito, Mbarikiwa uje uwepo nchini, uje uwepo tu, uwepo Mbeya. Mimi hata dakika hii niko tayari, lakini nataka haki moja tu na insurance moja tu. Niwe na haki ya kumwambia mbaya, hili ni baya, hili acha, hili haitakiwi. Je, hili wewe unapenda kutendewa? Niwe na haki hiyo. Lakini swala la kwamba sijui nilale kwenye kitanda kizuri, nilale panapoitwa nyumbani, nionekane niko salama, ila utamwona mtu anaua, anaonea mtu, anadhulumu mtu, anaumiza mtu, ukae kimya nini? Umepewa ofa ya kukaa nyumbani kwako, kukaa nyumbani kwako umepewa? Hapana. Mimi kwangu na hakika huku niliko si mbinguni, na nina hakika huku niliko ndiko nitawindwa zaidi kuuawa kuliko pengine popote. I'm ready. Niko tayari, niko tayari kabisa, niko tayari niishi maisha ya kwa sababu mimi kitu ambacho siamini kuteseka alafu niwe na pretend naonyesha kwa watu niko salama. Afadhali watu wanijue niko kwenye mateso wakati niko kwenye mateso. Kiukweli kukimbia nchi, kukimbia eneo ambapo nimezoea kula vyakula vya kuokoteza, kulala kwa namna ya mashaka, kuonewa, kudhulumiwa na mambo mengi ambayo tumekutana nayo na tunaendelea kukutana nayo, ni jambo gumu sana. Lakini kuwekwa kwenye eneo linaloonekana una raha, huku umepigishwa magoti, huku umepigwa plasta, unafunguliwa tu plasta wakati wa kula, unakula, ukisema sema kusifia mambo machafu. Mimi nafia porini, na asante Mungu alitengeneza mazingira kuuliwa kwa mwanangu. Kwa hiyo sasa hakuna kinachonidai nyuma. Mimi nafia porini, ila mpaka siku ya mwisho napotea, nitapotea wakati naongea, huku nikiwa najua ninayoyaongea. Inawezekana kabisa Mungu atatumia moyo huo kuokoa jamii yangu, kuokoa watu wangu. Kwa sababu ukisikia yule mwanamke mjane, yule kadhi anasema simchi Mungu asijali watu, lakini mwanamke huyu kwa kuwa ananisumbua kwa kunijia, nitampa haki yake asije akanichosha. Maneno huchosha, hilo ujue. Yani uwe muuaji, uwe katili kiasi gani. Ndio maana wauaji wa nchi yetu, wauaji wa taifa letu, wauaji wa watu wetu ndani ya taifa wamewekeza nguvu kubwa sana kuzuia watu wasilalamike, wasiseme nani kanionea, nani kaniumiza, kwa sababu kusema huwa kuna uchosha mwili na ufahamu, mpaka inafika mara mtu anasema hapana, ili kwa kweli hata kama simchi Mungu, hata kama nilipanga kuua tena tena, ili ngoja niache. Kwa hiyo katika hali ambayo mimi nimejua kabisa ni kwa neno Mungu aliumba ulimwengu. Watu wengine wanajua neno ni moja. Ukitumia neno ni moja, Mungu asingesema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Tayari hilo neno sio moja. Neno ni maana, ni kilicholengwa. Kimsingi yanayozungumzwa ni mengi. Ukiangalia kwa mfano, Mungu anasema siku moja ni kama miaka 1000.
Na miaka 1000 kama siku moja. Na unaambiwa siku ya kwanza akaumba nchi, mbingu na nchi. Mungu aliumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa. Baadaye akasema na iwe anga. Ikapita siku, akaona vema. Na baadaye akasema yasiwe maji tu, iwe nchi kavu, na maji yajitenge na nchi kavu. Akasema inapita siku moja. Ni vema ufahamu hiyo siku moja inawezekana miaka 1000. Kuna mchakato wa kufikiri na kuna mchakato wa kuplan. Nchi kavu inaweza ikawa ya namna gani, maji yanaweza ikawa ya namna gani, mnaweza mkawemo na vitu vya aina gani. Kwa hiyo maneno yadhaniwayo ni mengi ndio yanayounda neno na maana. Hata watu naoona wana ufanisi, let's say mwanafunzi atakuja kufanya kazi kwenye kitengo kadogo sana, lakini kasoma mambo lukuki, kaandika notisi, kasoma notisi, kaingia madarasa, kataabika miaka mingi ili apate ufahamu wa kuja kufanya kazi kwenye kaeneo kadogo sana. Kwa nini? Vile vitu vyote vile vilikuwa vinakuja kuunda ili eneo moja. Kwa hiyo kusema kwingi kunakuja kuunda maana ya huyu mtu. Kumbe sasa hivi kipande kubwa cha watu wanasema, Mchungaji Mbarikiwa, kumbe tulikuwa hatukuelewi, kumbe ulikuwa unamaanisha hivi, ulionekana tu ni mtu wa vituko, wa fujo, mtu ambaye pengine una uadui na wahubiri wengine, una uadui na serikali, kumbe maana yako ilikuwa ni hii. Lakini ningeongea mara moja nikapotea, usingekumbuka. Kwa kuwa niliongea tena na tena na tena kwa kipande, unaona na wewe yanakujia, umefahamu kumbe ilitakiwa yale niliyokuwa naongea yalikuwa ya kweli na itakiwa vile. Kwa hiyo naomba ufahamu, mimi nitaongea na siko tayari kupata kaupendeleo kakula vizuri, kulala vizuri, ili wewe uone sitaabiki. Mimi nataabika. Yaani hakuna chakula kizuri, hakuna gari zuri, hakuna nyumba nzuri. Nakuja kuishi tena kwenye maisha yaliyobaki. Inafanana na uhai wa mtoto wangu, inafanana na uhai wa binti yangu Sifa. Haipo. Yaani mimi ni kilichobaki, nimebaki ni wa kuteseka, kuteseka moyo, inawezekana mpaka nakufa kama Mungu hata nifariji. Lakini huenda Mungu ameruhusu mimi niumie, huenda anataka ni feel walivyo wanaoumia na walioumia, na huenda ndo ikawa njia ya kuwaza suluhisho, kwa sababu huenda nilie kwenye maumivu naweza nikawaza kwa mawazo ya extra, ya ziada, nikawaza kwamba no, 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 dunia isiwe hapa, watu wasiwe hivi. Na mimi nahisi Mungu ameruhusu niumizwe mimi, kwa sababu ni moja mtu naweza nikatumia maumivu vizuri. Kwa sababu kwa kipande kikubwa wauaji wakimuumiza mtu wanamtisha zaidi. Kwa mtu anabaki ameumizwa, pengine wanampa ka ubunge, wanampa kwa wilaya, wanampa ka kazi fulani, huyo mtu anabaki kile kikazi hakina maana. Otherwise pengine kama na yeye anaamua kukitumia kuulia wenzake, kutesea wenzake, lakini ndani pamoja na hayo hapati raha. Mimi kuna familia moja kule kwetu ilisherehekea sana kuuawa kwa mwanangu, ilisherehekea sana na wakanisema sema, na mamlaka ya serikali iliwa backup kwamba wanavyokutukana hivyo ni sahihi. Lakini dunia mambo yakaenda, yakafanyika mambo magumu sana ambayo mama yao mzazi akafariki, baadaye baba yao ndani ya muda mfupi. Taarifa sio rasmi inaonyesha kwamba wana maumivu makali makali sana juu ya jambo hilo. Sasa mimi huwezi ukaona nasema na wenyewe kimewapata, wamejifunza, wamejua.
Na mimi wala afadhali hainisaidii kitu. Na hizi inawezekana kabisa mamlaka ya shetani iliyokuja kuua mtoto wangu kwa sababu alizokuwa nazo, na hisi ilienda kuua mamlaka ya shetani ilienda kuua familia ile, ikidhani mimi nikiona na wale wameumia walao na mimi nitapumua kwamba afadhali wote wanakufa na wanaotucheka wanaotuzomea wanakufa. Sio mimi, sio mimi. Mimi wala msio mkaua watu ili mniridhishe kwamba na wengine anakufa. Mimi pengine mtu anayetakiwa kuuawa ni yule tu ambaye amehusika kuua watu. Yule aliyeua watu, huyo zawadi yake pekee ni kuuawa, huyo sawa. Kwa hiyo Mungu ameniumiza. Naamini ameniumiza kwa sababu hakuna anayeweza akawa ameumizwa akatumia kuumizwa kutafuta suluhisho. Kizazi hiki manyingi akiumizwa akaletewa posho fulani ananyamaza, akiumizwa akatishiwa ananyamaza, akiumizwa akaumizwa tena ananyamaza. Mimi jipange kuniumiza kwa aina yoyote, jua nikiishi naishi kudhibiti watu wanaoonea watu. Naishi kudhibiti kwa njia gani? Natumia kwanza maneno. Hata wewe umebadilika hivyo kwa maneno, ni kwa kusikia. Kwa hiyo mimi nitaishi kutafuta njia, kuhoji, kusukuma watu, kufungua fahamu za watu, kuchochea watu, kusukuma watu, tafuteni namna tumdhibiti anayelia, anayeumiza watu, tumdhibiti kwamba anaitwa rais, tumdhibiti, anaitwa waziri mkuu, tumdhibiti. Huyu anayezunguka huku na kule anasema kwamba wanatuonea wivu kwa ajili ya rasilimali zetu. Zenu na nani? Sina rasilimali zako na kikundi chako, sisi tunanufaikaje na rasilimali hizo? Huyu anatakiwa tumdhibiti, tumdhibiti huyu. Ni mkuu wa mkoa huyu, anasema kwamba inabidi tuue watu wasije wakalipua gesi wakatua na sisi, wakati mmeua waliokuwa ndani, mmeua waliokuwa wanaangalia mpira, mmeua waliokuwa wanaenda sokoni, walikuwa wanaenda kulipua gesi wapi? Huyu mkuu wa mkoa huyu tumdhibiti, huyu tumdhibiti, tumdhibiti. Huyu rais anasema sijui mshirie kwa sababu hamkuwazuia watoto wenu wasitoke barabarani, wakati watoto wameuawa wakiwa ndani, watoto wameteswa, wameuawa wakiwa ndani. Na wengi wanaosema tuwadhibiti watoto ni watu wazima ambao wana watoto na wenyewe, tungewadhibiti wapi? Wanajitegemea, wanajitegemea. Lakini kipande kikubwa hawa watu walikuwa wanalalamikia watu mliowaua, watu mliowatesa huko nyuma. Huyu mtu tumdhibiti, tumdhibiti, tumdhibiti. Atapitia wapi? Ana majeshi, yeye ana silaha, anaua ovyo. Tumdhibiti, tuongee. Ziko njia bado, ziko njia, ziko njia, ziko njia, tuzihubiri hizo. Ziko njia ya kudai haki, za kudai haki ambazo watu wamewahi kuzitumia kudai haki. Ziko hizo njia, ziko njia, hatujamaliza njia. Na kama uniamini, hii mifumo iliyopo sasa itatuumiza mpaka tutatoka kwa sauti moja. Itatuumiza mpaka utasema kama ni kufa na nife kwa hali hii, kama ni kufa na tufe. Niamini tu, niamini, niamini, sisi hatujaumia. Sisi hatujaumia, sisi hatujaumia, hatujaumia. Hatujaumia, hapajatukolea. Niambia mtu mmoja akasema Tanzania tumeumizwa lakini akajakolea. Na kwa bahati mbaya wa jamaa, njia pekee ya kusurvive ni kutuumiza tena. Yaani jambo la mkosi, jambo la mkosi. Hawa jamaa kusurvive, njia pekee waliobaki nayo ni ya kutuumiza tena na tena na tena na tena. Kwa hiyo karibu kila mpango watakaokuwa nao utakuwa wa kuleta madhara na maumivu. Ndio kuna mahali mtaona wanatangaza amani, lakini nyuma wameficha kisu. Utaona msikamate mtu kininja, watu mtashangilia, mtaona kweli anasema msikamate, watakamata kininja hapo hapo na hawafanywi kitu. Jamani, tunapinga utekaji, tunalaani utekaji. Kwanza kama mnalaani utekaji, waliotekwa mnatupa majibu gani? Wenyewe wako wapi? Hamna. Utakuta kesho katekwa mtu, husemi kitu, tunalaani. Wanaolaani wako hivyo. Lakini mtekaji ni nani? Ni wewe mwenyewe. Mnufaika wa utekaji nani? Ni wewe mwenyewe. Umefikaje huko kwenye hicho kinafasi ulichopo? Umefika kwa njia ya kumwaga damu, kuteka watu. Leo hii Pale kwenye sahani unayolia iliyokufanya unenepe hivyo, uache kulia hapo. Anyway, mimi niko hapa kuwasilisha namna ambayo katika hali yoyote inaweza ikafanya tukaja kuiona Tanzania nyingine. Mimi nina maono na nimekusomea Zaburi 75 mstari wa 2 kwamba nitakapo ufikia wakati ulioamriwa mimi nitahukumu hukumu za haki. Mimi naamini Mungu anaweza akaja kuruhusu mtu kama mimi nikawa na sauti kwenye hii jamii. Naamini kabisa, na hata nimemwaga mke wangu kasema sitakaa kujificha kusubiri walau niendelee tu kuishi. Hapana, nitatoka, nitakuwa wazi. Mimi ni moja ya mtu ambaye nilipo ninachofanya kitakuwa wazi. Mimi ni nuru ya ulimwengu. Acha kama nikufa acha nife tu. Kama nikufa acha nife tu. Lakini nakuhakikishia mimi ni mtu ambaye nitakuwa nikisogea mbele kusema hata sauti ya wenye haki iwe na haki kusikilizwa, kuamua mambo. Hata sauti ya sisi wema iwe na haki isikilizwe. Kuwa mwenye haki, kusoma si tendo la haki. Kuwa mwenye haki, tunapozaliwa tunazaliwa tukiwa tunafahamu jema ni lipi, baya ni lipi. Utashi na uwezo wa kujizuia usitende jambo baya, hivyo ndo viwango vya binadamu, na hivyo viwango haviko mpaka usome. Hivyo viwango haviko mpaka usome, ni tuliumbwa navyo. Anaye qualify kutenda kwa haki mara nyingi ana qualify kuwa mbele za watu, awe kiongozi cha wengine, awe msemaji wa wengine. Kwa sababu sisi tulidhani haki ni ya kuendea mbinguni. Biblia katika Mithali inasema mwenye haki ni kiongozi cha wenzake. Kwa hiyo mimi sasa nahangaika maisha ya haki ya kuwa na sauti. Ndio maana nimesema namna yoyote mimi ya kuruhusiwa kuishi, lazima kuruhusiwa kuishi ama kuruhusiwa pengine niwe Mbeya, niwe Dar es Salaam, na mtu yoyote atakaye niahidi utakuwa salama. Uhakikishe kuna insurance ya kutosha kwamba mimi usiku na mchana nitaongea haki, nitapinga wabaya, nitapinga mabaya, nitapinga kwa jina la mbaya, kwa matendo ya mbaya alivyofanya, nitapinga, nitaonyesha mabaya yameathiri vipi, uliyemtendea ameumia vipi, na wewe kama unaiona kuna faida uliopata ni faida ya aina gani, hadi lini, nyuma imeficha nini? Mimi uniite mhubiri, uniite mtu wa Mungu, kama utaamini kufanya hayo, natakiwa hivyo. Nje na hapo nitafute tu hivi hivi kama digidigi, niue humu mapolini humu kwenye mateso mnamopitia. Na si siku nyingi sana, si siku nyingi, si siku nyingi, si siku nyingi. Mimi kila mtu atajua niko wapi, nimemheshimu mke wangu, nasema tufuate taratibu za mwisho hizi, imeshindikana. Kila mtu atajua niko wapi, na nitamkaribisha kila mtu aje hapo, aje hapo. Utakuja tu hapo, utakuja. Utakuja. Pengine tatizo tu na tofauti itakayokuwepo kunishika mkono, kunisalimia, kunikaribia. Hiyo itakuwa ndo jambo gumu sasa. Kaa pale nikuhubirie, nikuonyeshe nawaza nini, niko wapi, Mungu ameniambia nini, tupite wapi, tufanye nini, tuombeje. Sijui unataka kunipa kitu, kuwezesha kitu, utakutana na watu wengine, utaongea nao hao, utawaambia hao, utawaonyesha hao. Mimi kunifikia halitakuwa, yani kunikaribia hivi haitakuwa rahisi. Nakubali kufa, lakini hizi namna ambazo zimekuwa wazi sana Tanzania za kuchukuliwa, unaenda kuwekwa sehemu ambayo watu hawajui umekufa au hujafa, hizi hazitatendeka kirahisi. Lakini mifumo ya nilipo ikiwezesha nifanyiwe hayo, sina shida. Kikubwa tu kwa sasa, kama ninauawa napotezwa, sasa nitapotezwa mbele za watu ambao Anajua yeye Mbarikiwa amepotezwa, lakini pia nitapotezwa katika mazingira ambayo watu watasema lakini alijaribu. Najua kitu ambacho mimi nitalaumiwa, lakini mchungaji bwana ulikuwa wazi sana. Mimi ni nuru ya ulimwengu. Wapi waikuona taa inawashwa inaweka chini ya pishi, inaweka chini ya kitanda? Wapi? Mimi ni mhubiri. Hii unaniona nimepotoka, ni muoga. Mimi ni mhubiri. Mimi natakiwa kuwa wazi, na silaha yangu kubwa ni neno la Mungu, ni maneno, ni kuhubiri. Soma Biblia kuwaonyesha watu hili hapana, hili sawa, hili ina madhara, hili haitakiwi. Mimi ni mhubiri, nitabaki kuwa mhubiri. Nitabaki kuwa mhubiri. Sijakimbia uhubiri, nimekimbia mwenye nguvu mpishe. Nimejaribu kumuonyesha kwamba hapana, mimi sipambani na wewe, sipambani na wewe. Kwa hiyo katika kitu tu ambacho mtu yoyote unayenipenda popote, achana na wazo hilo. Ile mchungaji sasa ungetulia, nani atatuokoa? Nani atatutoa hapa? Mungu. Mungu anapitia watu na anapitia mtu aliye tayari kutoa maisha yake kwa ajili ya wengine. Mtu atakayesema mimi nitaingia kwa mfalme kama nikufa na nife. Kwani anaingia kufanyaje? Anaingia kwenda kuongea. Anaingia kwenda kuongea kwamba hili jambo hapana. Mfalme huyu Hamani kuna jambo amepanga juu yetu. Anaingia kwenda kuongea. Swala la hapana, atatuokoa Mungu tu. Waliomba, alafu kuna mtu alienda kwa mfalme. Akafika mahala mfalme akiwa ameota ndoto inamsumbua, akapewa na habari na mtu, ndo akaielewa na ile ndoto, ndo akaielewa na ile ndoto. Wafalme wana ndoto inawasumbua, wanahitaji akina sisi tuseme, tuwaambie hiyo ndoto inayowasumbua ni kwa sababu ya damu hizi mnazomwaga. Njia utasikiliza fundisho, nitaliweka fundisho la sadaka na fidia tunayotakiwa kulipa ili kulitakasa taifa letu. Utaisikia hilo, utaisikia hilo. Acha nisimwage kuku kwenye mchele mwingi au mchele kwenye kuku wengi. Simwage hapo, utaisikia hiyo message, utaisikia hiyo message. Inatakiwa sisi tuongee. Hakuna Mungu akuokoa wana wa Israeli, yeye mwenyewe akaenda na upepo na sauti. Alitumia Musa, ambaye Musa wakati mwingine aliambiwa na Farao, Musa, ukiuona uso wangu tena Musa hutaishi. Aliambiwa hivyo na Farao. Siku ya kwanza tu anamwambia Farao, Bwana amenituma. Anasema huyo Bwana ndo nini Musa? Bangi hizo umezitoa wapi? Bwana ndo nini huyo? Bwana ndo nini? Anyway, wewe na huyo Bwana na hao watu, ngoja nikwambie, nitawatesa, nitawatesa hao watu. Ili ndo ukamwambia huyo Bwana. Wana wa Israeli wakafika, wakasimama njiani, wakasema, we Musa, Musa, tulikukosea nini mpaka ukaleta hii namna ambayo sisi ndo tunateseka mara mbili yake Musa? Mungu na atuamue Musa. Musa naye akaenda njiani akasema, Bwana, mbona sasa ni kama ulileta mfumo ambao ndo utapelekea watu wateseke zaidi, wateseke zaidi. Mungu akamwambia Musa, utarudi tena kwa Farao, siokoi mimi mwenyewe, nitaokoa kupitia wewe. Utarudi tena kwenda kusema. Sisi huwa tunasema baadhi ya matukio yanawatokea, kuna vikohozi unavisikia vinatokea, kuna mambo yanafanyika, wamejitahidi sana kujaribu kuyaficha mambo fulani yanayoendelea kwenye maisha yao, lakini Mungu yako mambo anafanya. Ziko hofu, viko vishindo vya wakoma vinaingia kwa wauaji wa taifa letu, vinaingia, lakini wakipata nafasi wanatoka, wanatamka lugha ya kutuchokonoa, ya kutuumiza, kuonekana wako imara kuliko jana, kuonekana hakuna Mungu yoyote wanayemjali na anaweza kuwafanya chochote. Akina Musa sisi tunatakiwa kurudi tena kusema tena, mimi mniwie radhi mnaonipenda wote ambao mnasema hapana. Mimi nikiwa gerezani nilikuwa naongea. Ilifanyika shughuli ngumu sana kutafuta namna mimi nisiongee, nisihubiri. Zilifutwa ibada, Kilifanywa hiki. Bado ilikuwa nikionana na mtu naongea naye kwa habari ya mawazo ambayo Mungu anawawazia watu. Kwa hiyo pengine tu Mungu kama anaruhusu mimi nije niuawe, utakuwa ndio mwisho wa kuongea kwangu. Lakini kama nitakuwa gerezani, utaruhusu askari mmoja aje anipe chakula, nitamwambia, nitaongea habari za neno la Mungu. Yaani mimi ukiruhusu tu niongee, nitaongea usilopenda kutendea usimtendee mwingine. Nitaongea Mungu kulileta taifa ambalo watu hawatalia. Kuokoka, kuokoa watu ni kuwatoa kwenye namna yoyote ya huzuni, ya uchungu, ya maumivu katika macho haya na mwili huu, ndio kuokoa watu. Kwa nataka nikutangazie ya kwamba mimi na wewe ni Musa, ni Esther, tunaotakiwa tuamini Mungu aokoe kupitia maneno yetu. Tufunge, tuombe, tutoke, twende tumwambie Mfalme Ahasuero shida inayotukabili. Tumwambie kwa habari ya mipango ya Haman. Mfalme ana ndoto, mfalme ana ndoto, wafalme wana ndoto, akina Mwigulu hao, akina Samia hao wana ndoto. Ufalme wamejipatia wenyewe, wamejipatia kwa damu, lakini wana ndoto inawatesa. Mhubiri, mtu mwingine yoyote unayenisikia popote ulipo, una wajibu wa kusema, kufafanua ndoto ya mfalme. Mfalme, ile ndoto umeota ndoto wewe kwamba kuna mtu alitenda mema, alikutendea mema wewe mwenyewe Ahasuero. Yule mtu kumtendea kitu cha kufanana na wema aliyokutendea. Hawa wafalme hawa wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa hawa wanatuua watu ambao tumeshawahi kuhusika kutoa masuluhisho fulani kwenye maisha yao, na waliapa kabisa mtu anaweza kutoa suluhisho hili kwenye maisha yangu mimi nitamtendea jambo zuri, na hatimaye wasaidizi wake wamekuwa wakuinda watoto wetu, wameua watoto wetu, wametutia magerezani, wanatutesa, watu ambao hatukukosa chochote, hatuna hatia ya kutendewa hayo. Na sasa wanayo ndoto mioyoni mwao na vichwani mwao kwamba kuna watu waliwahi kunitendea mema. Hivi ni akina nani na walitenda mema gani? Mbona moyo wangu unateseka? Na kunywa bia na zini, nafanya hiki, moyo wangu unateseka. Nifanyeje? Nifanyeje? Mimi mhubiri, mimi mbarikiwa, mimi nitabaki kwenda kuongea ndoto ya mfalme, kwenda kuongea. Sasa usiongee kwamba hawa wauaji ni wabaya, Hamani huyu ni mbaya. Ndo ndoto yako hiyo mfalme. Hawa wanaomwaga damu za watu, taifa litatakasika, damu zao hawa ndio sadaka ambayo pekee itaitakasa taifa. Auaye kwa upanga afe kwa huo. Aliyemwaga damu ya mwanadamu kwa kutumwa, tutume mtu ainuliwe mbaya wa aina yake, kwa sababu si yeye alitumwa, si kutumwa, sio dhambi, sio kosa. Basi tutume mtu kwa kuliua watu, basi huyo mtu akuue ili uone kutumwa sio hakuumizi. Mtu akitumwa hakuumizi, hakuumizi. Mbarikiwa, usiwe na kisasi, usiwe samehe. Mungu anasamehe, Mungu anasamehe, lakini dhambi ya kuua mtu, njia pekee ya kusamehe ni aliyeua uawe. Atatubu asiende kwenye jehanamu ya milele, lakini duniani aliyeua mtu, hiyo hainaga agano la kale, agano jipya. Yesu alimwambia Paulo, rudisha Petro, rudisha upanga alani mwake. Ujue unayeua kwa upanga atakufa kwa huo. Katika Ufunuo imeandikwa kusema kwamba hapa ndio penye subira ya watakatifu. Aliyeteka atachukuliwa mateka, aliyeua kwa upanga aliyeua watu kwa upanga atauawa kwa huo. Kwa hiyo ningependa ufahamu hiyo sio mimi, lakini hapa naongea maono ya kulikomboa taifa. Natakiwa niongee. Natakiwa nimwambie Ahasuero, wenye kufunga fungeni kwa ajili yangu.
Na mimi nadhani tu tulikuwa tunapita kwenye eneo fulani, kwa vyote vile hapa mbele tutarudi kwenye mfumo wa kawaida. Kwenye kufunga tutafunga sana. Tutafunga sana. Kama ndio njia tutapata ujasiri tena na tena, hekima, neema ya kumwambia Asuero tutamwambia sana, tutamwambia sana. Lakini kwa kipande kidogo kwa hapa naiona neema, naiona nguvu. Naiona nguvu ya kumwambia Asuero, naiona nguvu ya kumwendea Farao. Pengine naweza nisimwendee moja kwa moja Farao. Kama nisimwendee moja kwa moja Farao. Lakini hivi tu kwa sababu sasa anasikiliza. Taongea ongea sana. Taongea ongea sana. Mungu abariki sana. Mungu abariki sana watu wote ambao mmenifuatilia. Najua wengi waliingia wakatoka, lakini wachache kama huyu wa mwisho kabisa, Marino Lanceslaus, samahani kama nimesoma vibaya, Lanceslaus, jina lako nimesoma vibaya, taniwia radhi. Akasema mchungaji, usichoke hadi taifa lipone. Mungu akubariki sana. Johnson Deyo 455 4558 sema amen, amen baba. Huyo Johnson Dayo, mtaniwia radhi majina yenu siposoma sasa. Sema good. Elia Mbalwa anasema amen baba. Esther Swila anasema Mungu tuokoe. Amen, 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 amen. Mungu tuokoe. Binti wa madhabahuni anasema baba, sauti ya wimbo ni kubwa sana. Oh. Pole sana. Pole sana kwa sababu sasa nimechelewa kuona mpaka nimefika mwisho. Kwa hiyo hiyo bila shaka itafanyiwa kazi wakati mwingine. Leo anaweza akawa amesikiliza kwa namna hiyo hiyo. Hongera yake na pole waliochanganywa na wimbo. Nilichelewa, nilizama sana sana. Lakini wanaweza akawa wamesikia. Basi tu kwa kuwa tumefika mwisho, kwa kuwa tumefika mwisho hii hatuna namna. Hatuna namna. Mariona la okay. Sawa, huyu nimesoma komenti yake. Soma komenti yake na wengine sema na iwe hivyo, ensheni mapito ya Bwana dhani. Okay, najua wengi mliingia na kutoka. Najua wengi mliingia na kutoka. Watu kama 477 waliingia na kutoka. Watu kama 477 waliingia na kutoka, 79 waliingia na kutoka. Lakini watu ambao ni permanently wengi wamekaa sana kwenye 12 mpaka 19, na kwa hapa tuko kama na watu 19, na wale wengi ambao wataendelea kusikia neno moja moja, na hakika wataendelea kupata ufahamu juu ya maamuzi na njia pekee ambayo inaweza ikaokoa. Mimi na wewe tuwe Esther ambao tutakwenda kwa mfalme Asuero kumwambia hatari inayotukabili kinyume cha sheria na utaratibu, kama ni kufa na tufe. Mimi na wewe ndiye Musa, tutaenda kwa Farao tena tena kumwambia waache watu wa Mungu wakamtumikie Mungu katika mlima ule. Farao atasema huyo Mungu simjui. Watu watateseka zaidi kwa kadri tutakavyosema. Kama unavyoona watu wameuawa zaidi kwa kadri tulivyosema. Lakini tusiache, turudi tena tena kwa Farao, tumwambie Mungu anasema waache watu wake. Mungu anasema waache watu wake. Atatoa maneno mengi magumu sana, ikiwemo kwamba Musa, ukiniona Tena hautaishi, lakini tutarudi tena kwa Farao na kumwambia inawezekana kabisa tusionane tena, lakini huenda hiyo kauli ikawa ndio mwisho wa Farao. Niruhusu maswali, niruhusu maoni. Kama usikivu haukuwa mzuri, basi siku nyingine naamini tutaongea vizuri. Tutaongea vizuri. Tumesha mark level ya sauti. Leo tuijisahau kidogo. Tumesha mark level ya sauti kwamba siku nyingine isiwe hapo ilipo. Mungu wa baraka, Mungu wa neema, na awe pamoja nasi sote. Cha niombe. Mungu liye kweli, Mungu wa milele, asante kwa kuwa neno lako ndio lilobadili fahamu tukawa hivi. Neno lako ndio linaweza likaiponya taifa letu. Katika jina la Yesu, futa machozi yetu Mungu, gusa mioyo yetu iliyoumizwa. Mungu tuokoe, Mungu tusaidie katika taifa letu. Taifa letu tunalia, taifa letu tunaugua, tunalia. Mungu tuhurumie, Mungu tuhurumie, Mungu tuhurumie. Tunapolia tunaambiwa tunaleta fujo. Tunapolia tunaambiwa tunaleta taharuki. Tunapoongea tunaambiwa tunaleta taarifa za uchonganishi. Tunapofafanua tunaambiwa tuna wivu na rasilimali zao. Lakini ukweli rasilimali zile hazikuwa za kwao peke yao, zilikuwa kwa ajili ya watu wote sisi. Lakini wamehodhi, zimekuwa zao, wamekuwa tayari kuua idadi yoyote ya mtu. Na sasa hatulilii tena rasilimali zao, hatulilii tena, sio lazima tule tupate hivyo wanavyopata. Sasa tunalilia uhai. Sasa tunaomba, tunajaribu kuwasi, acheni kutuua basi, acheni kutuua. Lakini bado tumebaki kuwa maadui. Hata neno acheni kutuua wanasema tunaonea wivu rasilimali. Hata neno kwamba tupeni miili ya mliowaua basi tuwazike watu wetu, mliowateka, mliowapoteza, tupeni miili yao. Wanasema tunasambaza taarifa za uongo, taarifa za uchochezi. Mungu, damu ya Habili inalia mpaka leo, miaka zaidi ya 5,000 6,000, damu ya Habili inalia mpaka leo. Wanasema eti damu za watoto wetu za jana na juzi zisilie, tusilie kwa habari yao. Tunahubiri habari za Habili ambaye aliuawa na ndugu yake Kaini miaka zaidi ya 4,000 5,000 iliyopita kwa mujibu wa kitabu cha Biblia. Lakini watu wetu wanasema yamepita. Tukiongea tunaonea wivu kwa rasilimali zao, tunaleta nywinywi, tunaleta chokochoko, tunawachokonoa. Mungu, lihurumie taifa letu, tuhurumie kwa damu yako, tuhurumie kwa jina lako, tuhurumie Mungu, tuhurumie, tuhurumie. Asante kwa kuwa maneno haya kwa namna moja nyingine utayatumia kuokoa watu wako, utayatumia kutuhurumia. Asante kwa sala hii, kwa maombi haya na kwa ibada hii. Katika jina la Yesu tunajiweka mikononi mwako Mungu wetu takatifu wa kweli. Amen. Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Asanteni sana. Wilfred Salanya sema hongera mchungaji, hiyo ndiyo kazi ya Mungu, kwa mwaminifu hadi sasa. Endelea kupambana, asubuhi inakuja hakika. Asante sana sana. Hawa Oma ni mdau mkubwa sana wa haki na Hasa kwenye akaunti yetu hawa Oman, sema Mungu atusaidie tu. Watu wa Mungu wote nawatakia kila lenye heri. Hadi wakati mwingine, amen. Basi mwisho tujiburudishe kwa wimbo full.
Wewe ni Yahweh. Amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen. Amen, amen.
Na wakati huo pengine nikuongezee na kawimbo kengine, ongezee na kawimbo kengine hapa kama nitakaona.
We Bwana, angalia, amua katikati yetu, amua kati yetu na wao, toa hukumu yako Mungu wetu, tunaomba msamaha ikiwa iko dhambi yoyote tumekutenda iliyopelekea ukaruhusu haya.
Tunaomba msamaha, tunaomba msamaha Mungu,
We Baba, tunaomba msamaha ikiwa iko dhambi yoyote tumekutenda iliyopelekea ukaruhusu haya.
tunaomba msamaha, tunaomba msamaha Mungu,
We Baba, tunaomba msamaha ikiwa iko dhambi yoyote tumekutenda iliyopelekea ukaruhusu haya.
tunaomba msamaha kwa taifa la Tanzania, tunaomba msamaha kwa taifa la Tanzania. Mungu, tulikukosea wapi?
We Baba,
Tulikosea nini ukatuacha hivi, ukatuacha hapa?
tunaomba msamaha ikiwa iko dhambi yoyote tumekutenda iliyopelekea ukaruhusu haya.
Tunaomba msamaha.
We Baba,
Ayayayayayayaya,
yaone machozi yako Mungu, yaone machozi yako Mungu, yaone machozi yako Mungu.
yaone machozi, yaone machozi yetu, yaone machozi yetu. Shiriki wimbo huu kama dua na sala na maombi.
Watoto wako tunakulilia wewe,
Watoto wako tunakulilia Mungu,
watoto wako tunakuomba Bwana,
watoto wako tunakuomba Bwana.
ona wanavyotuona kama panzi Mungu, ona wanavyotuona kama vikundi viwili vya wanambuzi.
Anasema sijaua mtu yoyote, pengine sisimizi.
Watoto wako tunakulilia,
Hey, watoto tunakulilia Mungu.
tumekuwa mateka Bwana,
Amina.
tumehesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa, ambao tumewekwa kwenye zamu ya kuchinjwa.
Tumehesabiwa. Angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia, angalia Bwana.
Angalia, angalia, tumekuwa mawindo, tumekuwa mawindo, tumekuwa mawindo, tumekuwa mateka, tumekuwa mateka.
Mungu angalia,
Angalia Baba, wanatufanya wanachotaka, hatuna pa kujieleza, hatuna pa kulalamikia.
angalia Yesu. Aye,
Angalia Baba, tukilalamika kwamba tunaumia, wanasema ni wakaidi tunaolalamika.
kilalamika kwa sababu sisi ni panzi tu, eh?
Angalia,
Ni sisimizi.
amua kati yetu na wao Mungu.
Hawajaua mtu hata mmoja. Hao waliokufa ni sisimizi, pengine sisimizi.
Oh, ah, oh.
Ayayayayayaya.
Oh. Diabolikananana.
Waswahili wanasema
Wanasema Waswahili
ukitaka kumuua mbwa mpe jina baya.
pechina baya.
Kwa jina hili tulilopewa Mungu, kwamba ni wakaidi, hakika yetu hatutatoka salama hapa,
Na tujatoka salama, wametufanya.
vinginevyo uingilie kati, uamue kati yetu na wao, kwa jina hili tulilopewa Baba, kwamba ni maadui wa serikali,
E Mungu amua kati yao, amua Mungu. Eti ni maadui kwa kusema acheni kutuua.
hakika yetu hatutapona hapa Mungu, hakika yetu uwe ni wewe tu hapa.
Ha.
Jina baya tulilopewa Mungu, kwamba tunapambana na serikali. Kwa sababu hiyo nimepoteza mwanangu, kwa sababu hiyo ninaumizwa na mamlaka Mungu. Lakini jina hili limetokana nini Mungu? Limetokana na kulalamika kwamba hapa tunaumia. Nimepewa jina hilo ili nihalalishiwe mabaya kunikuta, na sasa sijui nini kinafuata baada haya. Watoto wako tunalia, watoto wako tunakulilia Mungu,
Angalia Baba,
tumetengwa na watu wote Mungu, hata walio pamoja nasi ni kwa siri, wanaotunga mkono ni kwa kujificha Mungu.
angalia Baba, angalia Bwana.
Tumepewa jina la ukaidi Mungu, tumepewa jina la kwamba ni maadui wa serikali, kwa sababu ya kulalamikia kwamba tunaumia. Angalia, angalia Baba, angalia kanisa lako, angalia watoto wako, kila kunapokucha ama kunapokutwa, jamii yote imekaza macho kwetu, ikiangalia itakalotukuta. Tumekuwa kama kifaranga kilicho jangwani, kikiwa kimezungukwa na vicheche na mwewe wenye njaa kali Mungu, na kifaranga kiko peke yake. Kila mtu anaona ni miujiza kifaranga hicho kubaki hai. Angalia Baba, haki ya kukuabudu wewe yote wanayo wenyewe, ndio wanaotupangia tukijielezao kwamba hivyo tunamkosea Mungu. Wanasema sheria zao ziko juu ya huyo Mungu. Oh, haki ya kujieleza kwamba hapa mambo hayako sawa. Wanasema ukiwa mhubiri haustahili kujishughulisha na mambo ya ubinadamu, kwani wanasema eti neno siasa halihusiani na mhubiri, wakimaanisha kwamba mhubiri sio sehemu ya jamii, kwa kuwa maana ya neno siasa ni mfumo wa uongozi katika jamii. Sasa sijui mhubiri sio sehemu ya hiyo jamii, na tukijieleza wanasema ni ukaidi.
Na adhabu inayotungoja baada ya hapo ni kuumizwa. Siangalie Baba kufuru zao, sasa wanajiona ndio miungu. Angalia kufuru zao Mungu, angalia Mungu Angalia Mungu, angalia, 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 angalia majivuno yao, angalia kufuru zao, angalia mipango yao, angalia mikakati yao, angalia mbinu zao, angalia Baba, sisi tumekuwa mawindo, sisi tumekuwa wakulia, wametupa majina mabaya ili wahalalishe ubaya wao juu yetu. We Bwana angalia, amua katikati yetu, amua kati yetu na wao, toa hukumu yako Mungu we. Tunaomba msamaha ikiwa iko dhambi yoyote tumekutenda iliyopelekea ukaruhusu haya. We Baba, yaone machozi yangu Mungu we, yaone machozi yangu Mungu we, yaone machozi yangu Mungu. Yeah. Angalia.
Asanteni sana sana, hadi wakati mwingine.
We Bwana angalia.